Hapa leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutoa alama ya KineMaster. KineMaster, alama hii ya application ambayo inaitwa KineMaster. Watu wengi wamekuwa wakikeleka sana juu ya video zao ambazo zinaweka alama ya KineMaster ambazo wameweza kuziedit kupitia KineMaster. Sasa leo tunaenda kuitoa alama hii ya KineMaster. Application yenyewe ambayo tunakwenda kuitolea KineMaster iko hapa hapa karibu sana, ipo hapa hapa karibu sana. Application yenyewe ni hii hapa ya kutolea alama ya KineMaster mbele ya video yako. Ngoja ni click hivi ili niweze kuonesha sawa sawa. Kama unaweza kuiona application hii, nimeweza kuitanua ili niweze kukufunza kitu hapa. Utaikuta application hii utaweza kuidownload, ipo Play Store. Play Store utaweza kuitafuta Play Store kule, utaandika jina hili hapa kama unavyoona chumba changu nimeweza kukichora hapo. Utaandika jina hili hapa Play Store kule, utarestart, utarestore, uta download. Utakisha download itakuja mbele ya screen yako. Kisha kuja mbele ya screen yako utakuwa kuja kukifanya kitu kama hiki. Kwanza utaifungua hapa. Hapa imeandika inafunguka kwa ndani utaikuta iko na muonekano huu hapa. Unachotakiwa kukifanya hapa pameandikwa select video, select picture, my gallery. Utakuja hapa mwanzoni kabisa, hapa mwanzoni kabisa pameandikwa select video, hapa utagonga hapa kuna jumlisha hapa chini, kuna alama, kuna C jumlisha, kuna toa C, kuna C toa. Sasa utakuja hapa mwanzoni kabisa, utakuja hapa mwanzoni kabisa hapa utakliki hapo. Ukishakliki hapo, moja kwa moja inaenda kupeleka kwenye video zako ambazo ni video gani ambayo nataka kuitoa alama ya KineMaster. Mfano mimi ambayo nimeweza kuirekodi mimi sio, nimeweza kuiedit sio muda, ni hii hapa. Ngoja ifunguke, ni hii, nitaiclick. Ni kitu simple sana, ila ni kitu cha muhimu sana. Kwanza unavyoona hapa, unaona ni kama itafunguka. Ukisha click video yako itakuletea namna hii. Ikishakuletea namna hii, unaona video yako bado ina
na Mungu lazima kuwe kuna jitihada fulani.
Video yako naona bado ina alama ya KineMaster. Sasa ili tuitoe hii alama ya KineMaster, utakuja mahali kama hapa, utakuja mahali kama hapa unaona kuna chumba hapo. Hiki chumba unatakiwa kukisogeza pale kwenye alama ya KineMaster hapa. Ukishafanya hivyo unakuwa bado hujamaliza kazi. Lazima tuende kwenye point. Ukisha hakikisha hii alama ya KineMaster iko ndani ya hiki kiboksi, utakuja utabonyeza hapa save. Hapa save. Ina maana ukishabonyeza hapo save utakuwa umeshamaliza tatizo lako. Utabonyeza hapa, itaanza kuload hapo. Utaisubiri load mpaka itakapofika mwishoni kabisa huko. Ni kitu simple sana na ni kitu ambacho naamini wengi watajifunza sana. Video yetu iko tayari. Sasa tuende tukaione video yetu. Tutabonyeza tiki pale. Video yetu tutakuja kuikuta huku. Tutabonyeza hapo. Hapo itatambia nichague nataka iplay katika mfumo gani, kwenye faili gani. Hapa nitachagua lolote ile. Chagua lolote ile hata hapa.
Napenda kuitaja na kuimbia hiyo enzi yako, e Mungu.
Ili uwe karibu na Mungu lazima kuwe kuna jitihada fulani ambazo utazifanya ili uwe karibu na Mungu.
Unaona kabisa video yetu, unaona video yetu imesha ondokana na KineMaster.
Au unataka kuwa karibu na Mungu wakati hakuna chochote ambacho unafanya ili uweze kuwa karibu
Ni kitu ambacho ni simple sana, ni kitu ambacho ni simple sana. Ni kitu ambacho ni simple sana, na quality wa video yako inakuwa ni pale pale, si kwamba inakuwa imepungua quality, hapana.
na mwanadamu. Ili uwe karibu na Mungu lazima kuwe kuna jitihada fulani ambazo damu.
Ni kitu ambacho ni kizuri sana.
Ili uwe karibu na Mungu lazima kuwe kuna jitihada fulani ambazo.
Unaona hapo, unaona hapo hakuna alama yoyote wakati ilikuwepo. Nashukuru sana watu wangu kwa usikilizaji, watu wa nguvu sana nyinyi. Unaweza kulike, unaweza kucomment hapo, unaweza kusubscribe na kulike na kushare kwa watu wengi ili waweze kujifunza, waweze kuondokana na tatizo hili. Namshukuru sana Mungu wa Mbarikiwa Mwakipesile ambaye alikuja kuniondoa, kunifanya mimi nikawa na maisha haya. Hivi vitu nilikuwa sivifahamu kabisa, na vimetokana na kumcha Mungu na ibada na kusimamiwa sana kanisani, kwamba niwe ni kiumbe ambaye anapatikana sana kanisani ili niweze kuwa na akili, kwa sababu mimi akili ilishatoka kabisa, kwa sababu ya maisha yangu ya nyuma nilikuwa na maisha gani, background yangu ya nyuma ilikuwa ni background gani? Ilikuwa ni background ya uovu sana, kulewa sana, kunywa pombe na kuwa kibaka na kubaka watoto wadogo, ndio yalikuwa ni maisha yangu. Lakini Mungu wa Mbarikiwa Mwakipesile ambaye nilisikia injili yake na kuifuata, nikajaribu nikawa na maisha kama haya. Sikuwa na maisha kama haya, nilikuwa ni mtu ambaye nakunywa pombe na lewa. Baa ilikuwa ni kama kituo tu au ni mahali ambapo naweza kulala wakati wowote, ni kama nyumbani. Guest ilikuwa ni kama maisha, yani ni kama ni mahali tu ambapo naweza kuenda ninapotaka kulala, ninapotaka. Nimeishi maisha hayo nikiwa kwa miaka kama 4 5. Nikushukuru sana mtu wa Mungu.
Kwenye shida, kwenye raha, nikuimbie, ni wa milele, nikuimbie, ni wa milele. Nina kila sababu ya kukuabudu uliyenitoa mbali, ambapo kila kitu kilishindwa. Mungu wa milele, wa milele, wa milele, wa milele, Mungu ni wa milele, Mungu ni wa milele, wa milele, wa milele, wa milele, Baba ni wa milele, Baba, Baba ni wa milele. Enzi yako inatisha, inatisha Baba, ni wa milele, Baba, Baba ni wa milele. Ninapenda kuitaja na kuimbia hiyo enzi yako, e Mungu ni wa milele. Unatosha, una nguvu, wewe Mungu ni wa milele, wewe Mungu ni wa milele, wewe mwema wa neema, wewe.